UBU, usalama barabarani na uraia.
UBU, kipindi cha usalama barabarani na uraia. UBU kinaelimisha juu ya matumizi sahihi ya alama pamoja na sheria za barabarani. UBU, usalama barabarani na uraia.
Habari za wakati mtazamaji wa TBC1, karibu kwenye kipindi cha usalama barabarani na uraia, yani UBU, kipindi ambacho lengo kuu ni kuelimisha matumizi sahihi ya sheria na alama za barabarani. Lengo kubwa ni kuepuka ajali za barabarani ambazo nyingi husababishwa kwa kutokuzingatia sheria na alama za barabarani. Mtazamaji, kipindi cha leo tunaangazia matumizi sahihi ya barabara kwa makundi yote ya watumiaji wa barabara, na ni katika barabara ya Morogoro kutoka kipande cha Ubungo hadi Mbezi Luis maarufu katika stendi ya Magufuli. Mtazamaji, kipande hiki cha barabara ambacho kina njia nyingi kimekuwa na changamoto kadha wa kadha. Ndio maana kikosi cha usalama barabarani katika mkoa wa kipolisi wa Kinondoni kimeamua kuungana nasi katika kutoa elimu maalum kwa watumiaji wa barabara kwa makundi yote. Mtazamaji, ungana nasi katika kile tulichokuandalia kwa siku ya leo.
Habari ya saizi, mbele yenu naitwa ASP Adija, afisa wa polisi, mkuu wa usalama barabarani wa wilaya ya Kimara. Nipo mbele yenu katika kutoa mada mbalimbali hasa za usalama barabarani, hususani wa matumizi sahihi ya watembea kwa miguu na matumizi sahihi ya vivuko vya waenda kwa miguu. Tuna changamoto nyingi katika maeneo yetu, hususani hii barabara ya Morogoro ni kubwa. Kama mnavyoona magari mengi yanapita njia hii kuelekea pembezoni mwa au mikoani kwa ujumla. Lakini licha ya hivyo kuna changamoto nyingi tunazozipata. Zile changamoto unakuta watu hawaheshimu vile vivuko kwa waenda kwa miguu. Unakuta kuna sehemu kuna zebra au maarufu wanasema kwamba vivuko vyaenda kwa miguu. Unakuta kuna watoto wamesimama wanataka kuvuka, lakini unakuta kuna magari yanaendelea na safari zao, hawataki kusimama kwenye zebra. Lakini wakati huo tuna changamoto kubwa sana ya waendesha pikipiki. Endapo unakuta gari inaweza kusimama eneo la zebra, lakini unakuta asilimia kubwa ya waendesha pikipiki hawaheshimu vile vivuko kwa waenda kwa miguu. Unakuta mwendesha pikipiki anapita sehemu ambayo haitakiwi kupita kwa pikipiki akiwa anaendesha. Anatakiwa mfano anavuka kwenye zebra, lakini yeye unakuta anaendesha tu anapita. Kwa hiyo unakuta tunapata changamoto nyingi na tunapata ajali nyingi sana za waenda kwa miguu. Lakini tunaomba rai, kuna sehemu ambayo inakuwa sio rasmi ambayo madereva wa pikipiki wanapaki au madereva wa bajaji wanapaki. Wanapopaki katika hilo eneo inakuwa changamoto kwetu kubwa, hasa katika kukontrol magari nyakati za asubuhi au nyakati za jioni. Unakuta watu mfano kama hapo, unakuta watu wanapaki, wanachukua abiria au bajaji, unakuta kama hiyo gari hapo imepaki au gari ile kule imepaki. Hiyo sehemu kwa ujumla hiko sio kivuko cha nani, sio stendi ya watu kwenda, ya stendi ya daladala au ya bajaji au ya pikipiki kupakia. Hii ni sehemu ya kivuko, ina maana watu ni kwa ajili ya kuvuka tu. Lakini watu wanachukulia hii sehemu kama ni loophole au kama manufaa kwao. Endapo unamkuta kama wewe dereva wa pikipiki hapo, wa bajaji hapo kapaki, anachukua abiria. Hii sehemu sio sahihi. Lakini licha ya hivyo, waenda kwa miguu nao tunatakiwa waelewe sehemu gani sahihi ambayo ambaye anatakiwa kupanda, ambaye anatakiwa kupata usafiri. Kuna sehemu zimeainishwa, kuna vivuko kuna stendi ambayo inatakiwa mtu awe anaenda kupanda, anaweza kwenda kupanda gari na kaendelea na safari zake. Lakini unakuta sehemu nyingine kama hii hapa nilivyoainisha, hii sio kituo, lakini unakuta watu wanasimama kwa ajili ya kupanda magari kuelekea mjini katika shughuli zao. Kwa hiyo na yenyewe inatupa changamoto kubwa sana. Tunapambana na magari, tunapambana na pikipiki, tunapambana na bajaji, lakini halikadhalika tunapambana na binadamu. Hiyo nayo inatupa wakati mgumu. Kwa hiyo wananchi tunawapa usia, tunawapa nasaha, tunajitahidi jeshi la polisi kutoa elimu sana Juu ya usalama barabarani. Wananchi tunaelekeza mvuke sehemu ambayo unatakiwa ni sehemu ambayo ni salama. Unaweza ukaona kama kwenye zebra, unaweza ukavuka kwenye zebra, au sehemu ambapo askari yupo, unaweza kwenda kuvuka kwenye sehemu ya askari yupo, lakini unakuta watu wanavuka kiholela, watu hawataki kufuata sheria za usalama.
Usalama barabarani na uraia.
Lakini pia tuna changamoto nyingine, kama mnavyoona kuna watu wanapaki pale, anafanya biashara yake, ile sehemu sio salama. Unamkuta kama huyo hapo, huyo kapaki hapo nani biashara yake, anafanya biashara hii, si sehemu salama, kiasi kwamba gari muda wote, gari huwezi kulichukulia 100% kwamba hili gari ni salama. Kwa hiyo wananchi tunaombeni, pembezoni mwa barabara sio sehemu sahihi ya kufanyia biashara. Sehemu sahihi ya kufanyia biashara serikali imeshatenga. Nendeni mkafanye sehemu ambayo kwetu sisi itakuwa salama na wewe kwako itakuwa salama, kiasi kwamba hata unaporudi nyumbani unakuwa na uhakika wa maisha yako ya asilimia kubwa. Lakini unapofanya kazi, unapofanya biashara katikati ya barabara au pembezoni mwa barabara, inakuwa ni ngumu sana. Unakuta gari inaweza kufeli breki ikakugonga, lakini mwisho wa siku mwananchi ukimwambia hivyo anaona kama vile labda wewe unamuonea chuki, wewe una maisha mazuri, yote inakuwa sio salama. Lakini pia tunaomba wananchi, tunaomba wazazi mtumie vyombo sahihi. Sasa hivi unakuta asilimia kubwa watoto wanapakizwa kwenye bajaji, watoto wanapakizwa kwenye pikipiki, watoto wanapakizwa mishkaki kupelekwa mashuleni. Jamani, huu usafiri sio usafiri salama. Unakuta mtoto anaweza kupata matatizo wakati wewe uko kazini, huelewi, mpaka unakuja kutoka jioni ndio unakuja kuambiwa mtoto wako labda amepata matatizo sehemu fulani, kiasi kwamba unaweza tu kuchukua ukatafuta usafiri wowote mzuri wa kumpeleka mtoto wako shule.
Usalama barabarani na uraia.
Unasoma darasa ngapi?
La tano.
Unasoma darasa la tano. Shule gani?
Upendo.
Shule ya msingi Upendo.
Ndio.
Shule ya msingi Upendo iko wapi hapo?
Iko pale.
Iko pale juu.
Eh.
Wewe unakaa maeneo gani kwenda nyumbani?
Nakaa kule stendi ya Magufuli kwa mbele.
Stendi ya Magufuli kwa mbele.
Mshikamano kule.
Mshikamano.
Ndio.
Kwa hiyo mara nyingi wewe unatumia hii zebra.
Ndio.
Unavuka hapa.
Ndio.
Unapata changamoto gani unapovuka hapa?
Magari huwa ni mengi kupita.
Eh?
Magari huwa mengi kupita mpaka niwaombe wakubwa wangu.
Magari huwa ni mengi kupita mpaka waombe wakubwa wako.
Ndio.
Kwa maana hiyo kwamba magari hayawezi kusimama endapo anakuona wewe, si ndio?
Ndio.
Oh, kwa hiyo ukiona hivyo unafanyaje?
Namuomba mkubwa ambaye yuko karibu nami.
Unamwomba mkubwa ambaye upo karibu naye karibu akuvushe, si ndio eh?
Ndio.
Hiyo ndio njia sahihi ya kuvuka. Usivuke sehemu nyingine ambayo sio salama, umeelewa? Unatakiwa uvuke sehemu ambayo kwenye zebra tu, au sehemu ambapo utamuona mkubwa amesimama, au sehemu ambapo utamweza kumuona askari amesimama, ndipo unapotakiwa kuvuka, sawa eh? Haya, unafahamu nini maana ya zebra?
Zebra ni sehemu ambayo sehemu ya barabara kutoka sehemu kwenda kando.
Kutoka sehemu kwenda kando. Unaposema zebra ina maana ni kitu gani kile? Ni kitu gani ambacho unatakiwa kufanya ukiwa kwenye zebra?
Nani? Ni kupita.
Ni kupita eh?
Ndio.
Kwa hiyo ni njia ni kivukio eh?
Ndio.
Ni njia salama ya kuvuka. Na wewe unaitwa nani?
Shedrack Daniel Asenga.
Shadrack Danieli.
Asenga.
Unasoma darasa ngapi?
La tano.
Unasoma darasa la tano. Ehe, unazungumzia vipi masuala yapo unapovuka kwenda shule?
Magari huwa hayasimamishi mpaka tuombe wakubwa zetu watuvushe.
Magari hayasimami mpaka muombe watu kuwavusha eti?
Ndio.
Kwa hiyo unasema nini kwa wananchi hapa walipo wananchi wanakuangalia? Unatoa rai gani kwa wananchi? Je, wanaoendesha vyombo vya moto wafanye nini wanapofika kwenye zebra?
Wakiona watu watakiwa wasimamishe.
Wanatakiwa wasimame. Nashukuru sana. Nashukuru sana. Kama mlivyoona nimeweza kuwahoji watoto wawili ambao wanaelezea kabisa ufasaha wa zebra, kiasi kwamba wenye magari wanashindwa kuheshimu maeneo ya zebra. Unakuta kuna zebra lakini magari wanashindwa kusimama. Kwa hiyo unakuta wanawapa wakati mgumu watoto wanapovuka kwenda mashuleni. Kwa hiyo nawasi tu wananchi kwamba tutii sheria za usalama barabarani, tutii vivuko vyaenda kwa miguu.
Vivuko kwenda kwa miguu ni vivuko vya wananchi ambayo wale wanaotembea kwa miguu na kwa ajili ya watoto wale wanaovuka kwenda mashuleni. Kwa hiyo madereva mnatakiwa mnapofika maeneo ya zebra msimame ili muweze kuwapisha wale wanaotembea kwa miguu. Lakini pia ni wasihi tu wale madereva ambao wasiotaka kutii sheria za usalama barabarani, msipaki pembezoni mwa barabara. Usipaki pembezoni mwa barabara. Fata kituo, fata kituo, simama kwenye kituo uchukue abiria yako salama. Lakini unaposimama mfano kama pale, ile sehemu sio salama. Gari linaweza likatokea huku lakini likafika pale likashindwa kumkwepa kiasi kwamba likamgonga. Kwa hiyo nawasihi wananchi tufate sheria za usalama barabarani.
Usalama barabarani na uraia.
Changamoto ya zebra, kuna wakati mwingine magari yakiwa yanapita huwa hayaangalii wanafunzi kama wamesimama hapo, wanaangalia matakwa yao wenyewe, wanapita moja kwa moja mpaka tuwaombe si wenyewe tuwasimamishe ndio tunaweza kupita. Ila bila hivyo kuwaomba, wanapita muda mrefu, tunasimama, tunachelewa hadi kufika shuleni.
Okay, kwa hiyo unatoa rai gani kwa wananchi au kwa waendesha magari kuhusiana na zebra, wakifika kwenye zebra wafanye nini au watii vitu gani?
Inabidi watii sheria kwa sababu zebra hii imewekwa kwa sababu ya watu watembea kwa mguu waweze kupita kwa njia ya urahisi, waweze wakiona watu wamesimama waweze wasimame, waruhusu wapite. Wakishapita wao na wenyewe waendelee na safari, itakuwa ni vizuri zaidi.
Nashukuru sana. Kama unavyoona hapo kuna watoto wanavuka na magari yameweza kusimama, lakini kama mnavyojua madereva wetu wanapoona askari tupo mbele, basi inakuwa ni rahisi sana wao kutii sheria. Lakini endapo askari anapokuwa hayupo, kwao inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo naomba tu madereva, sio kwamba wakiona askari ndio waweze kusimama, hapana. Wanatakiwa watii sheria za usalama barabarani. Askari wawepo, askari wasiwepo, lazima anatakiwa asimame anapofika kivuko cha waenda kwa miguu.
Usalama barabarani na uraia.
Majina mimi naitwa mkaguzi wa polisi Margaret Francisco Mwalongo. Ni OC Traffic Mbezi. Yaani eneo hili la Mbezi kama unavyoliona ndio eneo ambalo nalisimamia. Mimi napenda kuongelea kuhusiana na vivuko vya watembea kwa miguu. Kama unavyoona mbele yetu kuna daraja la watembea kwa miguu, ambapo hapo awali kulikuwa kuna vibao vimeelekeza kwamba hawa watembea kwa miguu hakuna zebra eneo hili isipokuwa watumie daraja. Lakini wananchi wengi wamekuwa hawawezi kufuata yale maelekezo wanayopewa, kama ambavyo vibao vilielekeza kwamba watumie daraja. Vibao vimeondoka kwa sasa, lakini bado wananchi wanaendelea kuvuka kwenye hizi kamba, kitu ambacho ni hatari sana. Wameacha kutumia daraja, wanavuka kwenye hizi kamba. Ajali nyingi zinatokea eneo hili, na nyingi zikihusisha hawa wananchi wanavovuka kwenye kamba, kwa sababu kuna wengine wanakuja asubuhi, pengine hawajaja muda mrefu eneo hili la Mbezi, majira ya asubuhi saa 10 wanakuja kwa ajili ya kwenda kupata usafiri pale Magufuli Terminal. Basi akitoka hapo stendi anajikuta anavuka kwa kukimbia bila kujua kwamba hapa pana kamba ambazo zimeweka kwa ajili ya kuzuia wananchi wasiingie huku. Basi anazuiwa na hizo kamba, wakati mwingine anarudi tena barabarani, kama kuna gari basi linamgonga.
Usalama barabarani na uraia.
Lakini kwa upande mwingine ni hawa watu wanaoitwa Salange ambao wanachukua abiria kutoka stendi ya daladala kupeleka stendi ya mabasi yanayoenda mikoani. Wao wanakamata tu abiria hapa, na kwa sababu wanataka urahisi wa kumfikisha haraka Magufuli arudi akamate mwingine, basi wamekuwa wanawavusha hapa, na matokeo yake wanasababisha matatizo makubwa. Abiria anakuwa hajui kama pana kamba yeye, kwa sababu anajua pana kamba anavuka kwa haraka. Akija kugeuka nyuma anakuta abiria amebaki, aidha ameanguka au mwingine amegongwa na gari. Kwa hiyo ni haraka ya hawa Salange, lakini pia haraka ya abiria kuwahi kufika Magufuli Terminal.
Usalama barabarani na uraia.
Kwa nini mnakuwa mnapendelea kuvuka maeneo haya kwenye hizi kamba?
Tunapendelea kuvuka hapa kwa sababu daraja hili sio rafiki na watu wengine.
Sio rafiki kwa watu wengine kama watu gani?
Walemavu, wazee hawezi kupanda ile daraja.
Watu wa aina gani?
Wazee, walemavu, lile daraja sio rafiki.
Unafikiri ni nini kiongezwe au kiboreshwe kwenye hilo daraja ili kuwawezesha hao walemavu na wazee waweze kupita kwenye hicho kivuko cha daraja?
Ni kurekebisha kwamba kila kinachotengenezwa kiweke na mazingira haya walemavu, watoto na wazee.
Aha, kwa maana hiyo unataka daraja lile lingekuwa na sehemu ya kupita walemavu, wazee na watoto.
Ndio.
Naamini wewe ni Salange wa eneo hili, si ndio?
Ndio, naamini.
Tumekuwa tukiongea na nyie sana kuhusiana na kuvusha watu hapa au nyie wenyewe kuvuka hapa. Swala hili wewe unalichukuliaje la nyie kuvuka hapa na kwenda kule Magufuli Terminal?
Sisi tunaichukulia ni kitu kibaya. Kwa sababu gani? Hapa atakuwa weke sehemu ya kupitia abiria wao wapite juu kule. Umeshaelewa? Kwa sababu hapa wana force. Umeshaelewa, ili avuke haraka. Kwa hiyo ajali zinatokea nyingi. Mtu anapigwa na gari, anavuka ili avuke hapo hapa hai kupanda, lakini watu wanaambiwa wapande kule juu kwenye nani ile gorofa lile. Wapande washuke chini waingie ndani. Kwa hiyo ajali zinatokea nyingi kwa sababu mtu anavuka hapo, kwa sababu mtu anaenda usiku, mwingine mgeni. Umeshaelewa? Mwingine mgeni haoni kama kuna kamba hapo. Umeshaelewa? Kwa hiyo anavuka hapa juu kama kuna kamba, anasukumiza hapo, gari inatoka kule inamnani. Umeshaelewa?
Kwa hiyo utakubaliana na mimi ninavyosema kwamba watu wanavuka hapa kwa sababu ya haraka ya kufika kule Magufuli.
Mimi nakubaliana avuke kule juu.
Aha. Kwa maana hiyo kivuko cha daraja kipo na unaona ni kivuko sahihi, hakina tatizo lolote.
Hakina tatizo lolote. Yuko sahihi na wanashuka vizuri na wanashuka wanaingia ndani.
Nini wito wako kwa Salange wenzako pamoja na wale wananchi au abiria ambao wanavuka kutoka kituo hichi cha daladala kuelekea kituo cha Magufuli?
Wito wangu mimi naomba Masalange kama Masalange wachukue abiria, wachukue vizuri, wavuche nao juu moja kwa moja, washuke juu, waingie wakate tiketi, waingie ndani, wapeleke kwenye mabasi moja kwa moja.
Nashukuru sana.
Asante.
Na kuona wewe umebeba maji lakini pia unavuka kupitia hizi kamba, kupita hapa kwenye hizi kamba ambazo ni sehemu hatarishi. Vipi, hauogopi kuruka kwenye hizi kamba ukiwa umebeba mzigo wako wa maji?
Hapana, siogopi. Maana nakuwa naangalia usalama, naangalia mbele, naangalia nyuma. Kwa hiyo najua nikivuka nitavuka kwa usalama.
Kwa nini usipende kutumia kivuko cha watembea kwa miguu ambacho ni cha daraja kimejengwa kwa ajili ya watembea kwa miguu?
Pia napenda, lakini nakuwa nimebeba mzigo mzito. Naenda kupanda kule kupitia daraja, naona kama ni mbali.
Kwa maana hiyo unataka kuniambia ukiwa na mzigo mzito unashindwa kupita kwenye kile kivuko cha daraja?
Sishindi kupita, lakini naona kama ni mbali sana kule juu. Maana natoa maji kule nizunguke mpaka kule juu.
Kwa hiyo kinachokufanya uvuke hapa kwenye sehemu hatarishi ni kwa sababu ya umbali.
Ndiyo, naona nikivuka hapa nitakatisha vizuri. Maana nakuja kuvuka kwanza, nikija kuvuka naangalia usalama, najua kama magari bado liko mbali, naweza kufanya nini na kuvuka vizuri.
Lakini wewe huoni ni tendo la kutisha unapopita unakimbia na huku umebeba mzigo? Huhofii usalama wako?
Pia na mimi pia usalama wangu nauhofia na ni tendo la kutisha sana, lakini kija kuvuka lazima nihakikishe kwamba gari liko mbali, na uwezekano wa kuvuka vizuri na hata salama.
Wito wako nini, unawashauri nini wafanyabiashara wengine ambao wanafanya biashara kama zako, wanavuka wanakimbia na mizigo ikiwa kichwani? Nini ushauri wako?
Ushauri wangu ni kwamba akija kuvuka watazame magari kama liko mbali ili aweze kuvuka vizuri na salama, asije akapata hatari.
Asante. Kama ulivyoona baadhi ya wananchi kama wafanyabiashara, huyo aliyebeba mizigo kichwani anavuka hapa sehemu hatarishi, lakini anasema kwamba yeye anaona kule ni mbali, alafu anakuwa na mzigo kichwani. Kwa hiyo unaweza ukaona ni haraka tu ndo zinazowafanya watu wavuke hapa bila kuhofia usalama wao. Kama wale Salange wanavyosema wanakimbiza abiria waishe Magufuli, lakini wafanyabiashara wanashindwa kwa sababu ya mizigo walioibeba. Hali kadhalika wazee wamesema eneo lile si rafiki kwa wazee, watoto na walemavu kuvuka kwenye kile kivuko. Sambamba na hilo, pamoja na kwa sababu zote hizo walizozitaja, lakini bado tupo tumesimamia kwenye sheria kama sheria inavyoelekeza. Hili ni eneo ambalo halina kivuko chochote, yani kwa maana ya zebra crossing, lakini ina kivuko cha daraja. Kama tunavyojua kuna aina mbalimbali ya vivuko. Kwa hiyo kivuko kinachotumika eneo hili ni kivuko cha daraja. Kwa hiyo tunategemea wananchi wote wafuate sheria inavyoelekeza kuvuka kwenye vivuko husika. Na eneo hili limebebwa na kivuko cha daraja.
Tunapendekeza wananchi waendelee kutumia kivuko cha daraja kufuata sheria. Unaweza ukaona mbele yangu kuna mabango ambayo yameandikwa hakuna kivuko, vuka darajani. Kwa maana hiyo watu wanatakiwa watumie daraja kama ambavyo sheria imeelekeza, watumie kivuko cha daraja.
Usalama barabarani na uraia.
Kwa majina naitwa mkaguzi wa polisi Adriano. Nafanya kazi chini ya ofisi ya mkuu wa usalama barabarani wilaya ya kipolisi Kimara kama msaidizi wa mkuu wa usalama barabarani. Mara nyingi nasimamia maeneo ya Kimara Korogwe, kuanzia Kimara Korogwe kwenda Bucha, Baruti mpaka kwenye Kijazi Interchange maeneo ya Ubungo. Mada hii ya leo nataka kueleza kutoa maombi kwa wananchi, lakini pia kutoa maelekezo kwa madereva na watumiaji wote wa barabara katika eneo la Kimara. Hapa eneo la Korogwe tunaloliona hapa lina changamoto mbili za msingi sana. Lina vivuko vya watembea kwa miguu ambao inatakiwa madereva kupunguza mwendo na kuheshimu wavukaji kuweza kuvuka kutoka pointi moja kwenda nyingine. Lakini pia katika vivuko vya watembea kwa miguu hivi kuna wananchi ambao wanatakiwa kuvuka. Au wananchi kuvuka, ni waombe sasa hao wananchi wanaotakiwa kuvuka hapa. Kuvuka kwamba una haki ya kuvuka, lakini pia angalia na mtu anayekupa haki, lazima utimize wajibu. Kila haki inaenda na wajibu wake. Wajibu wako ni kuvuka, lakini je, unamtendea haki dereva anayetakiwa kusimama na kuhakikisha unavuka salama? Ukiangalia kwenye kivuko kwa sasa hamna watu, lakini ukiona hapo watu wanaovuka, unaweza kuona mtu wa kwanza anafika katikati, amemwacha mtu mwingine huku kwenye kivuko anaanza kuvuka kama inavyoonekana. Mwingine anasimama hapa kwenye kivuko anasubiria, yule anapofika mwisho naye anaanza safari ya kutoka huku kwenda huku. Dereva aliyesimama mara ya kwanza ataona watu wameisha, anaanza safari, kumbe kuna mtu mwingine ambaye amebaki hapo katikati. Sasa ni wajibu wetu sisi wananchi, au ni wajibu wa wananchi kwa ujumla wao kuona wanapoanza kuvuka, wavuka as team, kuvuka pointi moja kwenda nyingine. Wakivuka upande mmoja kwenda mwingine wavuke kwa pamoja, lakini wavuke kwa wepesi. Unakuta mtu anavuka huku yuko biza na chat kwenye simu, anavuka amevaa earphone, haangalii sehemu anayovuka. Lakini sisi tunapokuwa kwenye shule, tunapofundisha watembea kwa miguu, tunawaelekeza wavukaji, angalia kushoto kwako, angalia kulia kwako, hakikisha magari yamesimama ndio uvuke. Lakini hapa wanapovuka hapa, tunaamini kuna watu wazima kama unavyoona wanaotoka kwenye mwendo kasi. Kuna wababa, kuna watoto, kuna wamama, lakini pia kati yao kuna wengine muda mwingine wanavuka walemavu kama unavyomuona huyo mzee hapo. Madereva sasa, ombi kwa madereva ni kuwa watulivu kwenye eneo hili. Hasasa tukiangalia pikipiki ambazo hazitaki kutii, pikipiki za miguu miwili, bajaji, wasipoona askari hawataki kusimama kutii sheria. Niwaombe sasa na wao kutii sheria bila kuona askari, kutii sheria bila shuruti. Lakini pia tukiangalia upande mwingine wa barabara, ukiangalia upande huu wa barabara huu, unaona kuna matengenezo yanayoendelea. Haya matengenezo yanayoendelea yanaenda kulisha barabara kuu maeneo ya Kimara Resort kule mbele, ambapo kuna barabara inalishwa, kwa maana magari yanayopita huku na pikipiki, bajaji zote zinazopita barabara hii zinaenda kuingia barabara kuu kule mbele. Ni ombi kwa madereva, ni ombi kwa watembea kwa miguu, ni ombi kwa wana Kimara wote kwa ujumla na wakazi wa Mbezi. Napofika jioni, wajitahidi sana wanapovuka barabara baada ya kutoka kwenye mwendo kasi, wahamie upande wa pili wa barabara inayojengwa, kwa maana hiyo barabara ya vumbi unayoiona kwa sasa. Wakikaa kule watatusaidia sisi kupunguza msongamano wa barabara kuu. Barabara kuu inakuwa na magari makubwa, inakuwa na madogo, lakini pia inakuwa na nafasi ya madereva kutii sheria kwa kuruhusu watu wanaovuka kuvuka. Kwa hiyo ni waombe sana, ombi langu kwao ni waombe sana, wanapovuka basi baada ya kuvuka, bajaji na daladala jioni kuanzia saa 10 zitumie hiyo barabara ambayo iko kwenye ujenzi. Na wanaojenga barabara wanatusaidia pia kukwamua foleni, kwa maana kwamba ikifika jioni wanapaki vyombo vyao kama unaona, ili kuruhusu hii barabara iweze kupitika jioni. Lakini ukiangalia upande wa pili wa barabara yetu haiendi hivyo inavyotakiwa kuwa.
Unaona bajaji zimesimama hapo zikisubiri watu wanaovuka upande kutoka upande A kwenda B wapakiwe kwenye bajaji, kitu ambacho si sahihi kusimama kwenye zebra. Kwa ujumla wake sasa, ni maombi yangu sana kwa wananchi wote kwa ujumla. Na waomba sana madereva wa bajaji, madereva wa pikipiki, madereva wa magari, ili tuweze kuhakikisha tunafurahia barabara yetu ya Morogoro, tujitahidi kutosababisha foleni zisizokuwa na msingi. Tujitahidi kufuata sheria. Kama hapa Korogwe tungeweza hizi bajaji, pikipiki na daladala majira kuanzia saa 10 zikatumia hiyo barabara inayojengwa. Na maana barabara hii wananchi wangevuka kutoka kituo cha mwendokasi, wangevuka upande wa pili, wangepanda vyombo vyao kwa utulivu na kuendelea na safari. Rai yangu kwao, bado tunaendelea kutoa elimu kwenye sehemu mbalimbali. Sasa hivi kwenye wilaya yetu ya Kimara tunaendelea kutoa elimu kwenye mashule, kuanzia shule ya msingi mpaka sekondari tunapita, mpaka kwenye vyuo tunapita, makanisani, misikitini na kwenye ibada, karibia robo tatu tumeishamaliza kupita. Sasa wananchi waliobaki ni wale wananchi ambao tunaweza tukawapata kwenye vipindi maalum kama hichi ambacho tumekuwa nacho leo. Kwa hiyo niendelee kuwaomba kwamba wafuate sheria za usalama barabarani ili kuhakikisha mambo yanaenda vizuri na tunaokoa maisha yao na kila mtu anaenjoy huduma yetu.
Usalama barabarani na uraia.
Mtazamaji, alifika hapa, tumefika mwisho wa kipindi chetu cha UBU kwa siku ya leo, tukitokea katika barabara ya Morogoro jijini Dar es Salaam, kutoa elimu ya usalama barabarani kwa matumizi sahihi ya barabara hii kwa makundi yote ya watumiaji wa barabara. Ni matumaini yangu utakuwa umenufaika vya kutosha kupitia kipindi hiki cha leo. Nikushukuru kwa kuwa nasi na nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea hapa TBC1 na nikutakie wasaa mwema.
UBU. Usalama barabarani na uraia.
UBU, kipindi cha usalama barabarani na uraia. UBU kinaelimisha juu ya matumizi sahihi.